CV ya Sheani na Feitoto, Sheani ni mkubwa kuliko Feitoto. Ni CV tu. Uongo? Uongo?
Ukiwasikiliza wachambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania wanakuambia Feitoto amekuwa na msimu bora kuliko msimu huu.
Mchambuzi gani? Mtaje mchambuzi.
Wachambuzi wengi Medali Saidi.
Taja, wewe usimwogope. Sasa wewe nani, mchambuzi au mchatumbo? Sikiliza mdogo wangu. Mchambuzi wa kweli anaenda kwa data. Ukisema ni mchezaji bora, si ndio? Mchezaji bora lazima tuangalie mchango wake katika timu. Timu mpaka mwisho wa msimu, si ndio? Tunaangalia achievement katika timu. Feitoto hana medali, unasemaje ni bora? Jana mpaka mechi inaisha, ana shoot on target au shoot off target? Tunasemaje bora? Kazidiwa na Stephane Aziz Ki ambaye ni bora, ana mchango goli 29, timu yake imekuwa bingwa ligi kuu, timu yake CRDB Federation imecheza imechukua finali, imecheza kabingwa robo finali. Mafanikio bora yapi? Ndio maana kama mnakumbuka kuna kipindi Messi alikuwa analalamika. Anasema mimi sina mafanikio kwa sababu hajawahi kuchukua kombe la dunia. Baada ya kuchukua kombe kusaidia maana Argentina, ndio unakuwa mchezaji mkubwa. Yaani ukubwa huna medali, hauna kikombe kuja mkubwa. Msimu wa mafanikio ni msimu wa mwaka 2021 na 22 ambao kwa Young Africa alichukua ngao ya jamii, alichukua ligi kuu, alichukua na FA. Ndio msimu bora. Na hizo medali na vikombe ndio zile picha ambazo zipo nyumbani kwake na atamba nazo kwenye mitandao. Lakini huko hawezi kuchukua na hatachukua.
Sasa nchini hapa kuna kauli nyingi sana ambazo zinazungumzwa na ndugu zako, hususan Miko Kisugu, ndugu yako kabisa wa damu huyo. Anasema Richa mchukue makombe yote cha wako Kisugu.
Cha wangu mwana.
Wao ndio mabingwa wa bara na visiwani kwa mujibu wa takwimu zake na muungano.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Timu bora, bahati nzuri katika ratiba kombe la Muungano mdogo wangu, tutarudia tena. Lile sio kombe la Muungano. Lile ni tamasha la Muungano. Tamasha la kombe la Muungano, tafsiri yake hatoke bingwa huku bara na visiwani wagombanie, ndio inaitwa kombe la Muungano. Timu nafasi ya tatu, nafasi ya pili zimechukua, wanasema ni kombe la Muungano. Na madhumuni kuonyesha kombe la Muungano mwaka 82 ni kuwapa wawakilishi wa Zanzibar kwenda kuna kabingwa barani Afrika. Hii ni tamasha. Nakupa mfano. Kombe la Muungano unaenda kombe gani ukichukua?
Narudi hapo bana.
Ndio maana nimekwambia kombe la Muungano thamani yake imeisha 2003. Ukichukua kombe la Muungano 2003 unaenda klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Ndio thamani ya kombe la Muungano. Kombe la Muungano limeisha 2003. Lile ni tamasha bonanza. Unaelewa? Haina thamani yoyote. So fedha, so kubwa. Kisugu hajui mpira. Kisugu hajui nini? Mpira maskini ya Mungu. Timu ambayo yenye mafanikio katika nchi hii, narudia tena, timu yenye mafanikio Afrika kwa sasa hivi na ubongo wa Afrika wanategemea ni Yanga Afrika. Sio, unanielewa? Tumeenda kuna CAF Champions League mmeona. Wameenda kuna kipindi cha corona mmeona. Timu ambayo imepigwa nje ndani katika robo finali timu gani mwaka huu? Kabingwa barani Afrika. Msiogope, Kisugu atawapiga. Timu gani? Sasa utasema timu ni bora. Timu imeshika nafasi ya tatu ligi kuu unasema ni bora. Ubora wa timu unaanza ndani ya nchini kwako. Kuwa bingwa wa kombe la ligi kuu au kuwa bingwa wa FA. Simba ndani ya miaka mitatu wana struggle. Chukua Simba miaka mitatu ya kombe gani? Yanga imepigwa karibia 7, unasema hiyo timu kubwa. Hata tangu kuumbwa kwake na makombe mangapi? Simba ni timu ndogo tu, haina tofauti na Azamu. Timu kubwa katika nchi ni Yanga Afrika. Mazembe wanatoka kule bingwa mara 11 barani Afrika. Wanatoka Kongo wanakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Tunazungumza Pamba, mwakilishi wa kombe ya shirikisho mwaka 93. Anatoka kule Pamba Kirumba, anakuja Dar es Salaam kuja kujifunza. Zanzibar wanatoka kuja kujifunza. Wanakuja kujifunza kuna timu kubwa. National watakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Ni timu kubwa. Yes. National hawana mfumo kama watu wanachama na mashabiki. Nimeenda Misri mimi nimeshuhudia hawana mfumo.
Mimi na swali kwako mwalimu.
George Adu, niambie una mfumo gani? Mimi nimeenda nimeshuhudia mfumo wa National, nimeenda kuna kambi zao zote nne hawana. Watakuja.
Mwalimu.
Chukua madini hapo kwa wananchi.
Che, so wanakuja wote wanakuja.
Ndio.
Nizamu atakuja na wao watakuja kujifunza. Na waziri mkuu ameambia mjifunze kwa Yanga. Waziri mkuu timu gani?
Zilikuwa na timu.
Unamwogopa? Waziri mkuu si Simba? Nani asiyejua?
Yeye ajua na
Si ndio? Ameambia mje kujifunza kwa nani? Kwa Yanga. Watakuja tu. Watakuja, watake wasitake, watakuja kuchukua madini. Sasa Kisugu nakwambia, wewe mtu kwa mfano Na mwaka huu na tumewambia na mkwambie wanaenda kwenye kombe la Maluza.
Na huko mwalimu wanasemaje? Wanasema msimu ndio litakuwa la moto kwa sababu huko kuna Wydad, wako kina
Wydad haendi kule, Kisugu hajui mpira wewe. Wydad nafasi ya 7 anaendaje kule?
Endi.
Hajui. Niamini mimi nakwambia Wydad nafasi ya pili. Nafasi ya pili na African Express Dusisia. Sio? Hajui mpira wewe. Yule anajua mpira yule.
Mwalimu, mimi na swali kwako mwalimu.
Wewe unajua mpira yule? Yule hajui chochote, ni hopeless.
Mwalimu, sikilize mwalimu.
Kama anajua mpira, nimefunga shule, niite pale. Yule anajua mpira kuliko mimi yule.
Mwalimu.
Mtazamaji wa Choice Sports, hiyo ndo shughuli ama hilo ndo jaramba ama hiyo ndo wanasema ni ile vibe ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wakiwapokea mabingwa wa kihistoria, lakini pia mabingwa wa kihistoria kwenye kombe la CRDB Federation Cup baada ya kuichakaza klabu ya Azam hapo jana kwa mikwaju ya penalty 6-5. Yanga wananchi, Yanga mabingwa mara 30 wa NBC Premier League ndo wanaingia, na hawa ni baadhi tu ya mashabiki wachache. Hawa ni baadhi ya wanachama wachache wa klabu ya Yanga wakiamua kuruka majoka, wanaamua kuruka majoka, wanaamua kupata vibes kidogo. Hii ndo nguvu ya wananchi, lakini pia ndo nguvu ya Yanga. Hawa unawashuhudia hapa ni mchanganyiko ya wabeba mizigo wa hapa bandarini, lakini pia mashabiki waliotoka maeneo mbalimbali. Unaona mambo hayo, mizuka imepanda. Mizuka imepanda, mzuka umepanda, ndicho ambacho unaweza kukishuhudia. Wadada pia sehemu ya mapambano haya yapo. Angalia, huo ndo umati wa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza tangu mchana wakiwa wanawasubiri mabingwa mashujaa wao ambao kwa sasa wapo maeneo haya. Muda si mrefu watakuwa wanatoka, na kupitia Choice Sports TV utapata nafasi ya kushuhudia kila kitu. Bana, tuko hapa mpaka tujue Aziz Ki atapita mlango gani, lakini pia Max Nzengeli, bila kumsahau Djigui Diarra na bila kumsahau Baka, mchezaji bora wa mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Hichi unachokiona ni ishara tosha kwamba klabu ya Yanga wamefunga msimu kibabe. Unaona kazi hiyo? Unasikia hapo? Nani huyo? Oyo. Watu tutwe. Jamani, jamani, we wananchi. Unaona kazi hiyo?